HARMONIZE nyota yake, nyota alionayo ni nyota ambayo inaingia popote pale na ni nyota ambayo inawaka sana. Sema unajua nyota yako ikiwe na inang'aa, kwa sababu nyota ya HARMONIZE na nyota ya Diamond ni tofauti. Kila mmoja ana nyota yake, sio kwamba eti unajua watu wanahisi kwamba kung'aa ndio nyota. Nyota ya HARMONIZE na nyota ya Diamond ni tofauti. Yaani hata ukiangalia uhalisia wa, kwa sababu nyota huwa inatokana na jina halisi, na nyota inatokana na tarehe ya kuzaliwa, na nyota inatokana na the first name ile ya mara ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia nyota ya HARMONIZE na nyota ya Diamond ni tofauti, lakini nyota hizi zote mbili, nyota ya Diamond na nyota ya Alikiba, yani eti Alikiba, sorry, HARMONIZE ni nyota ambazo zina mvuto, yani zina mvuto mkali sana. Sasa sema unakuta kinachosababisha HARMONIZE anakuwa anapiga hatua tano mbili alafu anarudi kwa kasi sana hatua 15 nyuma, ni kwa sababu ajui kuna muda ambao anajua kwenda na ile nyota yake, na kuna muda anakuwa anajisaulisha jinsi gani ya kuisababisha ile nyota yake iweze kufanyaje, iweze kuoti, iendelee kusimama vile vile jinsi ilivyokuwa inasimama awali. Kwa ndicho kinachosababisha HARMONIZE nyota yake muda mwingine inakuwa inasumbua, muda mwingine inakuwa inashuka.
Kitu gani ambacho kinafanya nyota HARMONIZE ishuke mara kwa mara? Hatua nyingi inapanda hatua chache inashuka hatua nyingi kama unavyosema. Lakini pia tunaona HARMONIZE nguvu yake anafanya vitu vinaenda kweli.
Kwenda, unajua nyota, kila nyota ina tabia yake. Kuna nyota ambayo mtu akiwa katika mahusiano sana, yani leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho kutwa ana huyu, kesho kutwa huyu ana huyu. Kuna nyota ambazo hazihitaji vitu hivyo, vinahitaji ukiwa na mahusiano, ukisimama na mtu mmoja, hawe ni yule yule mtu mmoja ambaye unamsimamia, inasababisha nyota yako iweze kuendelea kuwa juu. Na pia kuna nyota ambazo ule ukiwa na huyu, kesho ukiwa na huyu, kesho kutwa ukiwa na, yani unapokuwa unachanganya mafaili ndivyo unavyozidi kuhiti pia, yani nyota yako inazidi kusimama. Kwa hiyo HARMONIZE nyota yake inasimama, na kweli kuna muda mwingine anafanya makubwa, na pia tutambue kwamba kuna makubwa ya mtandaoni na kuna makubwa ya kimaendeleo ya kiasili ambazo mimi na wewe hatuzioni. Ina maana kwamba zile ukizifuatilia unaweza kukuta kwa asilimia 70 ambapo ilikuwa itakuwa apande, unakuta kapanda asilimia 20. Lakini katika mtandao wa kijamii utaona kapanda asilimia 90. Kwa sababu mtandao wa kijamii ni tofauti na uhalisia wa maisha ambao watu wanaishi, kwa sababu wengi sasa hivi wanaishi kwa njia ya mtandao, lakini maisha halisi inakuwa ni tofauti na jinsi anavyopata kipato chake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Sawa. Kuna watu wanasema HARMONIZE nyota yake na KAJALA imeendana. That's why HARMONIZE wakati yupo na KAJALA mambo yake yalikuwa very heavy, yani mambo yalikuwa ni ya moto kweli. Hebu tuangalie hawa wawili, ni kweli nyota zao zimeendana?
KAJALA na HARMONIZE tukiachana na masuala ya labda ushabiki sijui na nini, KAJALA na HARMONIZE nyota zao ni moja. Yaani nyota ukifata nyota yenyewe nyota yao ni moja. Na nyota ya HARMONIZE na nyota ya KAJALA, nyota zile huwa utaratibu uko hivi. Nyota ya mwanamke na nyota ya mwanamume zikiwa zinaendana, alafu mkiwa mnatofautiana katika mionzi, ina maana mwanamke anaweza sababisha uonekane uwe juu na kila kitu unachokigusa kitakuwa kinaenda. Umenielewa? Kwa hiyo KAJALA, nyota ya KAJALA na nyota ya HARMONIZE ni moja. Yaani hiyo hata kama ni nani atoke hapo aende akafuatilie, nyota ni moja. Ndio maana baada ya wao kutengana HARMONIZE aliyumba sana, na baada hajarudi kwenye msimamo ambao inahitajika.
Because alisema yeye mwenyewe pesa ya kupoteza hela nyingi sana kwa KAJALA.
Kwa sababu nyota ya KAJALA sio kwamba nyota ya KAJALA inang'aa kwa kila mmoja, hamna. Pale nyota ni moja. Yaani nyota ya KAJALA na nyota ya HARMONIZE ni moja. Yaani hiyo hamna upingamizi, ila sema KAJALA Ana uwezo wa kumwendesha Harmonize kwa sababu nyota yake. Harmonize hawezi kuongea mbele ya Kajala kwa sababu nyota inakuwa ina perform. Sema wanakuwa ni watu wanakuwa na joking ya kugombana, ya kurudi kupatana hivyo, lakini ni watu ambao hata wakiwasiliana leo, kesho lazima Harmonize aingize kitu kipya. Na ukitaka kuamini kwamba kiko hivi, unaweza ukaangalia katika mienendo yao. Kipindi labda vurugu inatokea, Harmonize lazima kuna kitu ambacho kinakuwa kinashuka, lakini wakiwa sawa unakuta kuna vitu vinapanda. In short ni kwamba Kajala na Harmonize nyota zao ni moja, yaani tukiacha ushabiki wala nini, nyota ya Kajala ni na nyota ya Harmonize ni moja.
Ndio maana mambo yalikuwa yanaenda bam bam.
Na ingeenda na endapo kama Mwenyezi Mungu atawarudisha, ina maana Diamond ajipange sana. Yaani ajipange sana kutokana na nyota hizi zikiwa sehemu moja. Au Harmonize ili arudi katika mstari kama hawezi kurudiana na Kajala. Ili mimi katika mtazamo wangu wa hawamu anayokuja ya pili, kwa sababu mwaka unaisha huu. Na mwaka unapoisha inatakiwa mtu aje na kitu kipya. Harmonize achague kati ya vitu vitatu muhimu. Achague kama anaogopa sura ya watu kurudiana yeye na Kajala, labda amconvince wawe katika mawasiliano ya ukaribu ya mara kwa mara. Ina maana nje hata kama ni private, sio ili mradi iwe public watu watambue, kwa sababu kuna watu ambao ni ex lakini wanakutana, wanaweka kikao na wanashauriana vitu.
Waonane hata kama itakuwa ni private
Cha pili, atafute labda mtu ambaye nyota yake mwanamke, jinsia katika mahusiano, atafute mwanamke ambaye nyota yake inaendana naye, hapo atasimama. Na ya tatu, akubali kuacha yale ambayo alikuwa, yani unajua kuna vitu vingine ambavyo Harmonize anaweza kafanya ambavyo vipo juu ya uwezo wake, lakini anataka kufanya ili jamii ione kwamba kitu fulani huwa anaweza. Mara nyingi sana huwa namfuatilia, naona kwamba ni mtu ambaye anapenda sana asionekana anashuka, ila anapenda kuonekana ni mtu ambaye kila siku yuko hoti. Mfano mdogo, Marioo. Marioo nyota yake ni kali sana.
kuliko wasanii wote.
Yaani Marioo nyota yake ni kali sana kuliko huyo Diamond, kuliko Harmonize wote. Sema nyota ya Marioo ni kali, lakini sema ile nyota huwa ina uoga. Mtu mwenye nyota kama Marioo ni watu ambao nyota zao zinakuwaga na uoga ya kufanya kitu kwa wakati, lakini wakifanya aisee utapenda. Yaani hata aguse nini lazima utapenda, hata afanye kitu kidogo utapenda. Sema ni nyota ambazo zinakuwa na uoga wa kufanya kitu ambacho ni kikubwa, lakini akiamua kukifanya kinakuwa. Kwa hiyo Harmonize asipofanya hivyo, akizingatia hivi vitu vitatu nilivyovitaja, ndivyo vinaweza kusababisha yeye aweze kufika hatua nyingine.
Diamond na Harmonize wakati wanafanya kazi pamoja ilikuwa ni watu ambao wana chemistry, na kuna wakati watu wakasema Diamond anaenda kupita na Harmonize, Harmonize anakuwa mkubwa, so ilikuwa ni maneno mengi. Hawa nyota zao ziko vipi? Zinafanana, zinashabiana, ama nyota ambazo zikiwa karibu zinawaka, zikiwa tofauti zinakuwa ni maadui?
Unajua nyota ya Harmonize na nyota ya Diamond ni nyota ambazo zikiwa sehemu moja huwa zina tabia ya kusapotiana. Unajua nyota pia inasapotiana na zina uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Mfano mdogo kama Mbosso, Aslay, Enock Bella na Beka. Mbosso kwa Aslay, kwa Enock Bella anakuwa na nguzo kubwa sana, kwa sababu nyota hii huwa inabeba hizi nyota mbili. Umeelewa? Ndio maana tukiachana na ushabiki kwamba Mbosso yuko sehemu fulani ndio maana anaiti. Ni kwa sababu nyota hii ilikuwa ina uwezo wa kuperform, kusababisha hizi vitu hawa watu wawili wa perform kwa wakati na wasimame. Mfano Bella ana uwezo wa kusurvive na asishuke kwa sababu nyota yake ina uwezo wa kujisimamia. Umeelewa? Lakini sasa Diamond na Harmonize Nyota zinasharibiana, lakini ubaya wa nyota wa Harmonize kwa Diamond huwa nyota ya Harmonize inakuwa na uoga kwa nyota ya Diamond, kwa sababu ni nyota ambayo inaheshimu, yani nyota hizi zinaheshimiana, ila zina uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Zinaheshimiana kiaje? Kwamba nyota ya Diamond, maana hatuwezi kutaja nyota zaidi kwa sababu katika public hii ni media. Nyota ya Diamond na nyota ya Harmonize ni nyota ambayo zikikaa kwa pamoja zinaweza zikafanya kitu kikubwa sana, na zinaweza zikafika, yani kwa kifupi zinaweza kafanya kitu kikubwa katika dunia hii. Lakini Harmonize ili aweze kufanikiwa kurudi katika mstari uliosimama, ndo zile nguzo nilizokuambia. Lakini kwa kuwa hizi nyota sasa hivi ziko mbali, nyota ya Diamond na Rayvanny lazima uwasama,
Diamond na Harmonize.
lazima kupatana kuwepo kidogo, kwa sababu nyota hizi zikiwa mbali huwa ni kama, ndio maana unajua kutofautisha rafiki na mnafiki ni vitu ambavyo vinataka kuendana. Au zinahisi umenielewa hapo? Kwa hiyo nyota hizi zinafaa kukaa kwa karibu, lakini zikiwa mbali lazima mapatano yanakuwa ni madogo. Yaani ni watu ambao wanavumilia, mmoja anatamani amwombe mwenzie msamaha, mwingine anaona kwamba nitaonekana wa aina gani, nitaonekana vipi. Lakini ni nyota ambazo zikiwa karibu, hata kwa mawasiliano ya private kati yao wote lazima watakuwa wanapanda. Sio kwamba usifikiri kwamba Diamond naye huwa ashuki, naye huwa anashuka sana kutokana na nyota. Kwa hiyo nyota zao zinakuwa ni nyota zao wakiwa mbali, mmoja lazima awe na changamoto, ili asiwe na changamoto apate mwenza ambao nyota zinaendana, ambayo itamsaidia yeye kusimamisha nyota katika msimamo ambao iko oti yani.
Rayvanny na Harmonize wamekuwa my friends. Unaonaje muunganiko wa nyota? Unaweza kumtikisa Diamond?
Rayvanny na Harmonize. Rayvanny na Harmonize nyota ni moja. Yaani nyota ni moja. Lakini bepari wawili hawezi wakaishi katika zizi moja. Hilo litambue kwanza, nikukumbushe kwanza hilo. Kwa sababu kila mmoja anahitaji kuwa juu ya mwenzie. Na kila mmoja, unajua Rayvanny angekuwa ni mtu ambaye hafanyi mziki, alafu akaungana na Harmonize, ina maana wangeweza kufika mbali, kwa sababu kila mmoja angemsupport mwenzie kupishana kutokana na kile kitu anachokifanya moja, kwa sababu Rayvanny anaimba mziki, Harmonize anaimba mziki, alafu nyota ni moja, alafu akaenda kuishi sehemu moja. Unajua hata kipindi wanaishi sehemu moja, hii ni zaidi hata wanaishi wanatusikia na wataiona hii clip. Ni kwamba kipindi wanaishi sehemu moja, mara nyingi sana walikuwa ni watu ambao wanakuwa ni wakaribu na kushauriana, lakini ni watu ambao ni kwa haraka kukorofishana, alafu wanapatana tena kwa haraka. Kwa hiyo katika kazi ni ngumu sana wao kufika mbali kama endapo watashikana kwa pamoja. Hizi nyota mbili ni ngumu sana. Yaani hiyo kwa kifupi haiwezekani. Yaani kitu ambacho wanakiforce ni kama vile wamechukua tenga wanajaza maji, ni ngumu maji kuja kwenye lile tenga ambalo liko wazi.
Okay. Sawa, naomba tumalize na hili hapa. By the way, Mwijaku na Baba Levo na Doto Magari. Kama Doto Magari, unafikiri Doto Magari unampata?
Namjua vizuri.
Kama Doto Magari ana nyota kuliko hao wawili, that's why Doto Magari ameweza kutokeza katika watu wakubwa, na Doto Magari sasa hivi ana ma endorsement. Tuzungumzie Mwijaku na Baba Levo, nani ana nyota kali kwanza katika hao wawili?
Mwijaku na Baba Levo, nani ana nyota kali kumzidi mwenzie? Tukiacha unafiki, Mwijaku ana nyota kali sana. Sema Mwijaku hajui kuitumia nyota yake. Umenielewa? Baba Levo nyota yake ni ya kusukuma, yani mpaka waipushi. Ina maana ndio ile mwanzo nilikuambia kwamba mtu nyota yake inaweza ikawa inafifia, lakini ukawa mtu ukawa na janja janja ya kubusti nyota zenu. Ila hizi nyota huwa zinapatana.
Sema labda wao ndo katika mwanga wa jamii kuionyesha kwamba ni nyota ambazo hazipatani, lakini ni nyota ambazo zinapatana. Lakini nyota ya Mwijaku ni kali sana kuliko nyota ya Baba Levo. Yaani ni mbali sana hiyo tu, tusiongelee hata tukifuatilia mafanikio ukiangalia mafanikio ya kiuhalisia. Mimi sijaishi nao na sijui maisha yao, lakini tukiendelea katika nyota, mafanikio ya Mwijaku yanaweza kawa kasi kuliko ya Baba Levo, kwa sababu nyota ya Mwijaku ina uwezo wa kujiendesha yenyewe kama atasimamia katika kile chake, pasipo kusema. Sasa ulimwengu wa sasa kuna watu unasikia watu wanajiita chawa, si ndio? Yani bila yeye kujibustiwa, yani bila kuwa chawa, hata bila kuwa chawa, akijisimamia mwenyewe nyota yake ina uwezo wa kumwacha mbali na uwezo wa kumhudumia Baba Levo kutokana na nyota yake, kwamba sio simuongelei Baba Levo kwamba sijui kwamba anazidiwa sijui na nini, anaongelea nyota. Kwa